Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tena mbele hawakupigana.
Ya.
Kwa hiyo sasa baada ya kupoteana, ngumi ndo hizo, show show, bendera chuma, mlingoti chuma. Je, Watanzania walioko kimya hapa watarudishwa?
Ya, hao watarudishwa, naamini watarudishwa.
Twaha Kiduku anahesabu pale, Bebe Liko, Kayembe Tshibangu, bondia mjanja mjanja, bondia mjanja kweli kweli.
Kayembe.
Ya.
Twaha Kiduku bondia ambaye anabadilika kutokana na jinsi anavyopigana, lakini sifa yake ni kuwa na ngumi nzito.
Mechi moja tushafeli wa Tanzania. Tupo kwenye mechi ya pili tukipeperusha tena vile bendera yetu ya Tanzania.
Wale ambao walikuwa wamekasirika wametoka nje na wanaanza kurudi. Twaha Kiduku pamoja na kwamba yuko nyumbani, lakini ameanza pambano kwa umakini bila papara aina yoyote.
Ya.
Bebe Rico sifa yake kubwa pia ni kuweka gadi.
Ya.
Yuko vizuri, yuko
Na mvumilivu vile vile, mvumilivu sana.
Na safari alivyokuja inaonekana yuko tofauti. Wakati ule alivyokuja alionekana kuwa na nyama nyama tumboni kidogo, lakini kidogo safari hii
Ya.
ametrain sana.
kana kafanya mazoezi.
Tunachomkubali Kayembe, yani anajiamini, yani yuko vizuri, yani yuko jiamini gadi, kila kitu kiko fresh. Yani anapigana.
Bendera chuma, mlingoti chuma, show show.
Mlingoti chuma. Ya.
Kuna kibanda umiza kimoja huko kinaitwa Ujugu Arena. Hakijatulia mpaka sasa hivi watu wako macho.
Sio poa.
Ujugu ananiambia bwana bado wako huko. Wako macho mpaka wahakikishe pambano hili limekwisha.
Ya.
Kwenye ubao lile lililopita hata aliandika. Yuko Ujugu, yuko Marubadu kule Oslo, ambaye kutwa yuko kwenye app kuangalia pambano hili.
Sio mchezo. Azam unajua anaburudisha sehemu nyingi. Azam ndio kila kitu yani. Azam ndio wanafanya watu mmoja tuonekane duniani.
Kabisa kabisa, wengi sana.
Watu kibao tunajulikana kwa sababu ya Azam. Bila Azam yani sidhani kama kuna kitu kinaweza kaendelea.
Bebe Rico nadhani kwamba ameonja hiyo punch ya, ameielewa kwamba kuna uzito fulani.
Ya.
Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Twaha ataingia na papala papala, lakini Twaha anaonekana kama vile,
Twa katulia leo.
Naona leo katulia, mbona leo katulia.
na kama Bebe Rico alitegemea kwamba Twaha atakuja kwa nguvu, naona kitu kiko tofauti kidogo.
Twa katulia.
Ya.
Morogoro sasa, Morogoro kumekucha, refa anasema pigana. Tshibangu Kayembe sio ndizi.
Ya, bondia mzuri.
Raundi ya kwanza imekamilika, raundi ya pambano. Mabondia wanaenda kufanya nini? Mimi naona shughuli inaisha mapema.
Hapana, pambano gumu kidogo.
Ili gumu ili.
Halitabiriki mpaka dakika hii.
Mimi
Ila mtu kinasa haiongopi.
nipo kwa klasi bwana.
Huko kwa klasi utaki kuwa kama saa zile. Kisha mbona tu anatembea?
Ya, tu anatembea vizuri.
Anapiga body punch, analegeza nyama, anapiga juu.
Yaani tu leo anacheza ngumi tamu sana yani. Yaani katulia, ni utulivu wake ni mzuri sana ni kwa leo.
Naona Tshibangu Kayembe hataki kumwangusha Captain Ugwa kabisa kwamba umenitrain vya kutosha. Kwa hiyo nataka nifanye kazi ambayo kuna nitrain. Captain Ugwa sasa anasubiri majibu mpaka sasa hivi, angalia alichokifanya nimefanya kweli au
Yuko vizuri Bebe Rico.
ta yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sio bondia ambaye utaenda tu useme kwamba unampiga.
Ya.
Naona hapo kati imekaa ile.
Imetulia vizuri. Ila nachomuona Bebe Rico anaruhusu sana upande wake wa mkono wa kulia, body punch zinaingia nyingi, na kwa uzito wa ngumi ya Twaha
Tutamuokota hapo.
mapema kama ataendelea kuacha body punch zile.
Maana huyu jamaa anapiga anafikiri anafanyaje vile. Anaweza akazivunja mbavu zenyewe zote.
Sio mchezo.
Naona Wakongo wameandamana, Wakongo wanashangilia, Watanzania tumenyamaza kimya.
Unajua Wakongo wanaweza kawa sita tu.
Tunatia aibu. Kwa sababu tunashindwa kushangilia Mtanzania wetu, afu Wakongo wanashangilia kama hivyo.
Wakongo ndo wanasikika ukumbi mzima yani.
Ya.
Nadhani matokeo ya Jonas Segu
Yametia watu pressure,
Yamewapa moyo.
yamewanyamazisha Watanzania.
watu wamekuwa wajiamini yani.
Ameona anafanya shadow Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku najiuliza maswali mengi, mbona mechi ikatulia sana?
Ikatulia hii. Huyo.
Tshibangu akienda hivi atamalizwa mapema.
Ya.
Na bado sehemu ile ile Twaha anapiga kwenye tumbo.
Hii ni raundi ngapi kwani wanacheza?
Round 8.
8.
Raundi 8.
Foul ya bahati mbaya. Kwa mahesabu anapiga body punch anatoka, lakini gadi yake haijashuka tokea aanze.
Yeah. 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 Ni kweli.
Ya.
Yaani leo katulia sana. Ngumi zote
Naona hii kama itakuwa kama ni sparring ya Twaha, kwa sababu unakuja kukutana na Dula mwezi ngapi hiyo? Itakuwa tamu sana.
hivi mechi yao ipo eh?
Mechi ipo uhakika mwa. Twaha ashaanza kazi yake.
Shughuli imeanza. Stop, usisukume.
Tulijua kabadilika kidogo, lakini bado shughuli anayo. Kumbe akasubiri pate moto.
Maki unaona hata mwili ushaanza kuchangamka sasa. Engine imekubali.
Kama kawaida tayari.
Tayari shughuli imeanza. Nafikiri ile migumi tulivyopita na upepo. Twaha Kiduku huyo sasa. Huyu ndio Twaha tunayemfahamu.
Ila Twaha akianza kucheza mchezo huu itamsumbua kidogo. Umeona? Yaani itamsumbua hata vile vile kama la kwanza.
Twaha naona kwamba ameona kuna nafasi ya kuweza kuitumia. Kayembe Tshibangu naye ameona kwamba akiforce naye anaweza akapeleka ngumi. Hii angekuwa Dullah Mbabe angekuwa kashapiga ngumi 40.
Sio mchezo.
Wewe Dullah Mbabe muache kabisa huyo. Mtu mbaya.
Mzee wa tatu tatu.
Huyo KO zake zote raundi ya 3.
Lakini Dullah Mbabe kaingia msuka mpaka Segu kaona anapotea. Kaamua kwenda anataka kuingia we second yeye. Kwa hiyo tumuulize Dullah Mbabe, bwana wewe ndio umemfundisha, wewe ndio kuna mtreni. Maje kaingia huo ugomvi kaingilia yeye.
Kaingilia ugomvi hapa.
Ya.
Angepewa ile kona, nadhani labda matokeo ya Segu angekuwa tofauti, kwa sababu kuna vitu aliviona.
Kweli.
Ya.
Pambano bado linaenda vizuri.
Hizi ngumi ni nzito. Beberiko sidhani kama atamaliza.
Yani tu acheze mchezo huo, asicheze mchezo kama atakucheza dakika mbili zilizopita, dakika moja iliyopita. Yaani tena mchezo huo huo. Yaani slow slow.
Ulisema umeona madhaifu ya Beberiko. Madhaifu yako kwenye nini?
Bibiliko alikuwa ni mzito. Alikuwa ni mzito sana kwenye kusaidi kukupisha, kumpisha, yani kupisha mtu. Ndio uzito wake kwa hapo. Lakini naona mpaka yani yuko vizuri. Maana tulimfanyia mazoezi mpaka siku moja ya pili akasema akashindwa kuja miguu inamuuma.
Twaha Kiduku kutoka Tanzania akiwa anasema nimalize nisimalize, mnataka kwenda kulala? Refa anasema pigana.
Wewe twaeka wewe.
Twaha anamsubiri, hataki kupiga, hataki kusema kwamba alimpiga kwa foul. Anataka ampige pale pale akiwa katulia.
Hataki kuonekana kambati kamuonea.
Manake kama angeenda pale kama refa alivyoruhusu ingekuwa vinginevyo. Nimeona sasa sio dalili ya kupigwa hiyo, kwamba anang'ang'ania kila saa foul na Dula ampi nafasi hiyo.
Hiyo dalili ya kupigwa. Na kashabadilishwa,
I mean, nani Twaha ampi
Twa.
ampi nafasi hiyo.
nafasi. Rudi kwenye bado hujasikia. Haya, haya. Mbwembwe hizo. Tshibangu anamwambia sijasikia kitu. Wewe ndio anakusifia na ngumi nzito.
Kampush.
Amekutana na mwili.
Ya.
Amekutana na mwili.
Haya ni bahati mbaya. Hawajafanya makusudi. Maana na Wakongo washaanza kupiga kelele kule.
Na Tshibangu amekuwa akijitegesha kwenye njia.
Anakaa kwenye njia.
Anajitegesha kwenye njia.
Ya, Twaha anacheza mchezo mzuri sana. Huo mchezo mzuri sana wacheza Twaha huo.
Naona jabu inaonekana kabisa anadanganya.
Ya.
Twaha Kiduku. Moto umewaka. Moto umewaka.
Ya, cheza vizuri sana.
Anatembea.
Anatembea, anatoka.
Yani yuko vizuri yani katika ile pambano la leo na ana spidi.
Tshibangu anakaa kwenye reli ili adondoke. Aseme amesukumwa.
Anatafuta sababu.
Na Twaha amekuwa na ustaarabu sana, yani anamwambia take it easy.
Ana ustaarabu hadi kapitiliza yani.
Twaha amekuwa na ustaarabu.
Naona Twaha anataka kubadilisha mguu akaona inamsumbua akarudisha mguu wake ule ule.
Akamrudishia kule kule. Tshibangu anasema sijaingia hizo. Mi mtu ya Kongo.
Ya, Twaha anacheza vizuri sana.
Anazunguka.
Ya.
Ngumi nzuri sana.
Tshibangu anapata tabu kidogo sasa hivi.
Hivi ndio mabondia wanaotakiwa waje. Mabondia ambao hata kama unaona anapigwa lakini unaona ana kitu ndani yake.
Ya.
Kweli kabisa. Analeta changamoto.
Sio mchezo.
Hapa wote wamechezeana, alicheza foul huyu akaacha na huyu akapiga foul.
Ya.
Shughuli inaendelea.
Kazi inaendelea tena. Twaha ana power sana yani. Alafu huyu hey.
Ameingia kwenye kidevu. Twaha amebadilika sana. Style anayocheza ni tofauti kabisa.
Ya.
Kabisa kabisa kabisa.
Mwambie Dula ajipange, asiende kichwa kichwa.
Kabisa. Huyo. Huyo.
Twaha Kiduku, Mako Dinda, Mako Stamina. Bendera chuma, mlingoti chuma. Sasa vyuma ndio hivyo vimeanza.
Bwana. Sio mchezo.
Ile hata kungekuwa kuna gari angetembea nayo. Sababu uzuri wa Twaha ngumi linakuja la nguvu afu sio kota kota.
Ya.
Yani anapiga ngumi ambazo zenye majina. Sio anapiga ngumi ambayo haina jina bwana.
Raundi ya tano hii. Raundi ya tano, Bebe Rico bado anaonekana kuwa na nguvu. Lakini Twaha akipiga shadow, akimtafuta body punch, anarudisha tena, anamweka vizuri.
Tshibangu Kayembe kama mjanja mjanja.
Mjanja sana.
Ya.
Aliwafichia siri pale alipokuja gym, vitu vingine anavitoa sasa hivi.
Ya. Aje sometimes unaweza kumwangalia mtu mazoezini afu kuja nani vitu siku ya mechi unakuta iko tofauti.
Kabisa kabisa. Tunajua Watanzania wote wamoja.
Twaha Kiduku anapiga combination. Naona amepigwa kota kota pale. Bado ana pambano, bado kuna kuendelea kusomana, bado kuna kupeana ngumi za zamu.
Huyo oi.
Ngumi nzito ile imeingia. Ngumi nyingine nzito.
Tshibangu bwana ni nunda. Hatabiliki yani ni nunda.
Kila ngumi inayopigwa haingii.
Ni bondia mgumu sana Tshibangu.
Na yeye bado na ni mjanja kweli.
Sema leo sioni
Ah.
Afichi mkono wake.
ile gadi yake, sioni ile leo.
Imeanza kushuka. Isije kama yule Mthailand aliyeweka gadi mkono ukavimba.
Naona leo anakutana na panchi nyingi sana.
Anakutana na panchi nyingi sana.
Twaha Kiduku dhidi ya Tshibangu Kayembe, pambano la mwisho kwa usiku wa leo. Tulianza jana tunamaliza leo. Siku ikishafika hiyo ni siku nyingine tena. Kwa hiyo tuangalie tathmini yako kwa raundi hiyo iliyopita.
Twaha Kiduku anaenda vizuri na anaongoza ili pambano mpaka dakika sasa hivi, kwa sababu unaona amepiga panchi nyingi sana kushinda huyu Mkongo. Mkongo naona anashambuliwa sana. Twaha kuna vitu amevitrain naona vipya sana katika mwili wake. Maana vitu vingine anavyovionyesha hapa ambavyo sijawahi kumuona navyo akivifanya ni katika ringi. Lakini leo naviona kwa huyu Mkongo anavyovifanya.
Na nategemea ile kauli kwamba sikutaka kumaliza mapema ili watu wafaidi.
Kweli.
Leo anatoa burudani kabisa.
Burudani ni nzuri kabisa. Ni jabu, anatembea, anapiga, anatoka. Sio Twaha Kiduku yule yule mwana pambano lile wala pambano lile.
Mechi zingine nakuwa anatumia sana nguvu kushinda akili, lakini leo anatumia sana akili, nguvu zinafuata.
Kushoto yupo, kulia yupo.
Wote hao.
Ila Tshibangu nzuri.
Tshibangu tumegundua kila akipigwa ngumi naye anataka kurudisha. Yaani akipigwa ngumi hataki kupoteza muda. Kinyogoli anakuambia mtu akizuia hivyo mpige kwenye masikio ataachia.
Kweli. Yeah.
Hivi huwa anaachia kweli ukipiga kwenye masikio?
Sometimes anatoa gari anazidi kutoa anaitoa kidogo pembeni. Kwa hiyo akitoa pembeni kidogo inakuwa unapata urahisi wa kupiga nayo hata kama hapa katikati light, sababu inakuwa kashafungua katikati.
Kiduku
Twaha Kasim Kiduku.
safi.
Anatembea kama ni kupiga anapiga kweli kweli nyingi, anahesabu sana.
Yaani anamchambua vizuri tu. Yaani ngumi zinaingia kabisa zinaonekana. Kiduku ametulia. Tatizo Kiduku anaonekana na huruma sana.
Sijaelewa pale bila apige ngumi, lakini sijamuelewa Kalemba, yani kama
Yaani ana huruma sana.
Leo hajawa bondia, leo kama mtu wa huruma.
Bado ana roho ya huruma.
Kuna ngumi imeingia kwenye mbavu kwa Beberiko hapa. Upande wake wa kushoto.
mpaka sasa hivi anainama sana sasa hivi.
Ameinama, amepigwa upande wa huo upande wake wa kushoto. Kapigwa ngumi, kapigwa body punch.
Kayembe anajuta kukutana na Kiduku.
Yani kwa jinsi Twaha anavyocheza ni kweli, yani ni burudani kiasi kwamba unaweza kujikuta umeshikwa na butwa, useme nini hujui, lakini anatembea, anapiga body punch, anarudisha, anatoa Kiduku, anaenda.
Huyo, huyo, huyo.
Huyu ni Twaha ninayemjua. Lakini naona anataka muadhibu vizuri, yani vizuri sana.
Ya, toa leo kabadilika, anapiga ngumi vizuri.
Yaani leo
Ni mtu wa kutulia kupiga point point yani. Kwa hiyo ukikaa vizuri unakaa.
Naam. Round ya 7 hiyo. Twaha Kiduku dhidi ya Tshibangu Kayembe Beberiko. Nadhani Beberiko nilikuwa sijawahi kumuona akifanya hivyo, lakini leo ile gari inarudi pale.
yaani leo kakikuta.
Kakikuta na sioni akitamba tena kwamba ngumi ya Yumi.
Anasemaga Yumi.
Huwa anasema hivyo kwamba hamna kitu. Anakutana nazo nyingi, sura inaanza kubadilika.
Sura inaiva.
Sura inaanza kubadilika.
Huyo.
Sura inabadilika ya Beberiko.
Yaani juu anaona gadi haifai, chini haifai. Yaani akihamisha juu anapigwa chini, akihamisha chini anapigwa juu.
Shughuli inaendelea.
Ajui, yani ajui hata achezeje pale leo.
Pambano la mwisho kwa usiku wa leo, Twaha Kiduku dhidi ya Tshibangu Kayembe Beberiko. Twaha akiwa amebadilika kabisa, akicheza kwa staili tofauti, tofauti na tulivyomzoea. Tumezoea Twaha kwamba dakika 5 shughuli imekwisha, lakini anamtesa kweli kweli na ngumi zake zinapita,
Ya, vizuri.
Safi safi.
anaona Twaha anachungulia. Shabaha ipo kweli kweli. Anasema nyinyi
Kateleza.
sehemu ina maji hiyo.
Ya.
Mako Dinda, Mako Stamina.
Futa. Kama mna kufuta tunachika.
Bendera chuma, mlingoti chuma.
Beberiko jicho lake upande wa kushoto kwa juu inaonekana shughuli imeanza. Na Twaha akipiga ngumi unasikia kishindo ulingo mzima.
Huyo.
Safi. Menasa vizuri.
Ngumi nzito, ngumi nzito sana ile imeipiga.
Ya.
Na Twaha amejua kwamba ile ngumi imemuingia Beberiko.
Ya.
Twaha amejua ile ngumi imekolea.
Ya.
Sisikii tena mobimba wala nini. Naona kile kikundi cha Wakongo kimekaa kimya.
Wote wametulia.
Kimetulia.
So mchezo ili balaa.
Ile ilikuwa ni trailer, sasa hii movie. Twaha Kasim Kiduku, mzee wa mto mawe huyu. Yuko vizuri katika kila kitu, akitoka tayari ameshagadi, hata ngumi ukipiga iendi katika malengo yako.
Yani katreni kila kitu yani ujamaa. Yani katreni yani da yuko fiti.
Black.
Mimi simuelewi. Kuna muda anatakiwa mpe kipigo mpaka da kama na, lakini anaweza akampiga afu akamwachia. Sasa ana huruma sana tu Kiduku bwana. Anatakiwa ajifundishe roho mbaya.
Ya mpaka sana Tshibangu kabisa anacheza kwamba amalize, sio kwamba anacheza amalize kwamba akashakubali matokeo, kwamba akashapigwa.
Refa kamba imefungika
Umeiona gadi ambayo anaiweka Beberiko upande wa kushoto. Mwangalie muda mrefu nimekuwa ni upande wa kushoto, amekuwa akijaribu kuukinga sana.
Taa kuna ngumi alipiga. Kwa hiyo kwa sababu hata sababu kikwepa anazidi kuinama chini. Anaonyesha kabisa kwamba tumbo lake aliko salama.
Wakiwa wanaenda kumalizia.
Second.
Wanaenda kumalizia raundi ya 8 na ya mwisho hiyo.
Touch glove.
Sasa ni kwamba atampiga kwa point au atapiga Mako Stamina. Kile kilichokuwa kinapatikana. Haya.
Raundi ya kazi kazi sasa.
Raundi ya kazi kazi hiyo. Anafumuka Twaha Kasim Kiduku. Kapeleka ya kwanza, imekaa hiyo.
Safi safi safi.
Peleka tena ya pili, lakini bado huyu naye yuko vizuri Beberiko.
Sio poa. Anaonyesha uhai.
Wai bado upo. Beberiko kama kidevu zinaingia nyingi za kichini, za hapa kati, za hapa kati ya kishikaji shikaji.
Za kuambiwa kwa nini unabishabisha tu.
Yo sometimes mtu kupigana kama kwamba oya oya punguza punch, punguza punch.
Tutauana. Ngumi nyingi sana. Hata akiweka guard naona ngumi zinapita kwenye kidevu.
Yaani akiweka gadi na kichwa chake zote zinachukuliwa kwa nguvu za Twaha Kiduku. Sema na msifu mvumilivu, mkazaji, huyu ni bondia kweli yani, mkazaji. Mai miguvu ya Twaha kuweza kuivumilia raundi zote shida.
Siku zote KO ikishindikana usiforce.
Kabisa. Na nimeona Twaha ametulia zaidi.
Ukiforce ya kaforce lakini kaona hapana, huyu mtu mgumu. Mtu aeleweki huyu.
Box.
Lakini kaweza kumtawala raundi zote.
Ya, yani kacheza fresh, ka score round zote tu.
Amescore vizuri sana.
Bila upendeleo.
Sioni ule usugu wa Beberiko ambao niliona mara ya kwanza kurudi nyuma, wakuja mbele kushambulia. Leo amekubali sana.
Ya sana.
Leo amekichezea.
Kubali, yani kakubali kapigwa.
Stop.
Yaani amekichezea vya kutosha.
Sasa inabidi tumlete tena Beberiko acheze na Dula ndio wakutane Twaha na Dula wakutane.
Box.
Apate sparring naye.
Wa mechi kabisa Beberiko na Dula Mbabe.
Si ndio? Apate naye kujipima.
Na sparring yeye. Hiki kifanya ndio kipimo chao hicho.
Kwa hiyo ndio kipimo chao.
Au hiki ndio kipimo cha Mwakinyo kwa Twaha.
Kwa Twaha hiki. Kabisa. Beberiko Twaha kaguswa ngumi.
Beberiko kaamua tu mimi napiga tu nitabahatisha hapo hapo.
Yeah, ya Mungu mengi.
Kabisa hii raundi ya mwisho hii.
Lakini mradi tu jamaa asinipige knockout.
Stop.
Anapumzika kidogo naye kijanja, yani mimi dakika ziende.
Box.
Muda ukiwa unakata kabisa, Twaha Kasim Kiduku ni dhahiri shairi kabisa kwamba ameweza kuchukua pambano hili kwa pointi nyingi tu. Kwa sababu ile ngumi ilikuwa inaenda kupigwa.
Tu anataka kusprint.
Na ndio hiyo ilikuwa imalize kabisa. Beberiko nadhani amekubali, kakubali, anakumbatia, anasema
Kweli.
Sawa.
Sio mnyonge, bondia yako vizuri sana.
So yani anatoka kwao anajua kabisa mimi naenda kutafuta ushindi kule. Sema tu anakutana na matokeo tofauti.
Nilikuwa nimejua nimemaliza.
Beberiko. Lakini tukichukua tathmini sasa ya pambano hili, nikianza kwako Class.
Naam.
Nini ambacho tumekiona kwa Twaha? Umezungumza hapa kabla kwamba anaonekana Twaha ametawala raundi zote, lakini nini cha tofauti au nini ambacho tumekiona kwa mabondi hawa?
Naweza kusema kwamba Twaha labda kipindi labda alikuwa akabadilisha kidogo, labda mwalimu wa kumtrain kidogo, labda kuna walimu walimchangia wale watatu, kwa sababu sasa hivi kaingia kivingine, yani kaingia sio Twaha yule. Apiga jebu, anatembea sasa hivi, yani anaonekana kabisa Twaha mchezo kwa utawala. Sasa kama mwalimu, kuna mwalimu labda mwalimu alimbadilisha kidogo mazoezi aliyofanya, na vile Beberiko kacheza vizuri. Yani yuko vizuri kwamba ni bondia mvumilivu, anapiga, anapigwa, lakini anajua kabisa hapa nimekuja kufanya nini mpaka kieleweke. Lakini naye kajitahidi zaidi ya uwezo wake, lakini mwisho wa siku imetokea kama hivyo, kapoteza. Yani bila majaji kapoteza. Kwa sababu kila mtu kaona. Kwa hiyo sio mpaka tusubiri majaji.
Naam.
Kacheza vizuri, mchezo umekuwa mzuri.
Nasib.
Hata mimi nimeona hivyo hivyo. Twaha Kiduku amebadilika kwa 100% kwa sababu mechi zingine anazocheza ni anakuwaga anatumia sana nguvu nyingi sana, anakuwa anachoka. Lakini leo mpaka anamaliza raundi 8 hizi akiwa yuko fiti, na kuna vitu vingi sana kavionyesha ambavyo sijawahi kuviona yeye akichezaga. Yaani ni vizuri, yani nimefurahia performance yake ya leo. Lakini na huyu Mkongo anajulikana kabisa ni nunda na ni mvumilivu.
Sura pale ilikuwa ishaanza kuchakaa.
Lakini angalia sura yake ilikuwa tayari ishaanza kuharibika kwa kukutana na mizinga ya Kiduku. Kiduku sio poa, Kiduku anabutua.
Leo Kiduku kageuka kama Ibra Class leo. Katembea, kapiga, katoka, anadumkiza.
Hadi anazunguluka, anakuzunguluka.
Alafu akawa Nasibu Ramadhani kwa kupiga ngumi za haraka haraka pa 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 pa. Naona leo kapiga kila kitu.
Kweli.
Yaani yuko fit, kafanya sana mazoezi.
Number one, Judge Pendo Njau scored
Leo kacheza vizuri sana.
Ngoja tusikie.
red corner 79, blue corner 73. Judge number two, Judge Modest Rashid scored red corner 79, blue corner 73. Judge number three, Judge Kulwa Makalanga scored 79, red corner, 73, blue corner. And the winner by unanimous decision, Show Twaha Kiduku.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.